Maji, tunafurahi sana kuendelea kuwa nawe. Tuingie sasa katika sehemu yetu ya swala nyeti ambapo tunajadili hoja kalikali ambazo zimetolewa na Jaji Mkuu wiki jana wakati wa kongamano lile kuhusu masuala ya ufisadi, ambapo alitaja mambo kadha wa kadha ambayo anasema yanachangia pakubwa katika kucheleweshwa kwa kesi mahakamani, akisema kwamba idara ya mahakama inatekeleza wajibu wake ipasavyo, na mojawapo ya wale ambao walitajwa ni mawakili. Na tuko naye wakili Ishmael Nyaribo hapa studioni. Sasa tumejua siri. Nyinyi ndio mnachelewesha kesi. Mara uko kwa kesi hii, kesho uko kwa ile, kesho kutwa uko kwa ile.
Alisema hivyo, ni jambo moja tu hilo. Kuna mambo mengi alisema pale.
Ngoja nataka. Karibu sana.
Asante.
Na tuko naye pia Mark Bichachi.
Asante Subei.
Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Nimeshukuru Zubeda.
Labda tuanze kwa kusikia kauli yake alisemaje, ndio uweze kutujibia kwanza wewe kama wakili. Tupate mtazamaji kauli ambayo aliitoa Jaji Mkuu David Maraga kuhusiana na mchango wa mawakili katika kuchelewesha kesi mahakamani.
We have cases where, like now, the magistrates who are hearing the cases in Milimani, the ones I have brought to Milimani to hear these corruption cases. They came to my office the other week and told me they are getting problems from lawyers. One lawyer is appearing in all these cases. And you know you can't be in one case, if they are going on at the same time, you can't be here and here and here. And I want to make this announcement because this is an opportunity. The lawyers must be listening to me or they will hear. We are not going to allow, if you have taken a case or corruption case, you have taken another one, if you don't have lawyers in your office to hear it, and the accused persons, by the way, let me also address the accused persons. If your lawyer is having your case and is defending so and so and so and so and so and so, we are not going to wait for him or you. You had better get another lawyer. So, Your Excellency, what we have done, and that is part of the commitment, if you want me to say commitment, we have asked those magistrates to mention all those cases and give them fresh hearing dates. The dates available to those magistrates, not the dates available to the lawyers. So we are going to have to deal with that. Now,
Umemsikia. Amesema popote mahali mlipo wa mawakili mmenisikia vizuri sana.
Sawa kabisa, sawa kabisa, sawa kabisa. Sawa kabisa.
Muda ambao wakati ambao mlikuwa mnaamua ni lini kesi itasikizwa umekwisha.
Umeisha. Sawa.
Kwa
Sasa sijui nijibu namna gani kwa sababu hilo ni tangazo mzuri sana ndio tuweze kumaliza kesi hizi za ufisadi. Lakini ujue ya kwamba ule ni CJ na hapo alikuwa amesema mwenyewe alikuwa kwa doc, lazima angeyajibu yale mawazo ambayo president mwenyewe alikuwa ameonyesha kwamba ana wasiwasi hii ni nini. Lakini tukiingililia katika mpangilio wa sheria na vile procedure kotini, ujue ya kwamba Article 50 ya Constitution inasema lazima mwananchi apewe haki ya kuchagua wakili wake,
Lakini kama wakili sitaki kutumia tangatanga, yuko hapa, yuko kule, yuko naam.
wakili wake ule wowote ule ni sawa. Unajua inakuwa hivi, ni sababu gani inatuma yule ambaye ameshtakiwa kwenda kwa huyu wakili na si kwa huyu? Kuna mambo mengi sana, labda ni uzoefu. Kuna wakili ambaye amezoea maneno ya criminal law, na katika criminal law kuna ule amezoea murder, kuna ule amezoea fraud, kuna ule amezoea hii sasa za corruption. Kwa hivyo na haupati ya kwamba ni wakili wote hodari kwenye laini fulani. Kwa hivyo ukisema ati oh, wewe kama huyu ambaye umechagua ako busy ama ako kwa hii koti na kuna koti ingine inaendelea, kwa hivyo tutaendelea bila yule wakili, utakuwa unakiuka ile kipengele ambacho kinasema ya kwamba lazima mshtakiwa achague wakili wake. Na sijaona mtu ambaye ameenda kotini, lakini ukweli ni kwamba yeyote ambaye ameshtakiwa akilazimishwa kuchukua wakili ambaye hataki yeye, tena itakuwa ni jambo jingine cha kumpeleka huyo mshtakiwa kotini kusema ya kwamba anataka yule wakili ambaye ndio yeye amwakilishe.
Kwa hivyo mnaona ni sawa kesi ziendelee kuchelewa kwa sababu unaona mnatumia vibaya nafasi hiyo, sio?
Sasa kwa hili jambo kesi, kusema kweli mimi naunga mkono vile CJ amesema, lakini hakuna haja kesi iweze kuwekwa siku moja kesi 10, na hakuna haja tuseme ya kwamba eti kesi zote zitasikilizwa leo kwa sababu yule wakili atakuwa kwa ile kotini ile na hii nyingine. Kwa hivyo mipango mwafaka ikiwekwa na yule hakimu ambaye anasikiliza. Unajua ni wanatafuta yani katikati, middle balance. Lazima magistrate aseme nitasikiliza kesi ya bwana fulani kesho, na kesho ingine tukubaliane tutasikiliza kesi fulani. Hizi kesi sio eti ni mpya, ni kama zile umeona zinaendelea kotini za Goldenberg, za nani, ni kama zile tu. So koti iko na diary. Leo tumeona watena wameapisha 47 mahakimu wengine. Kwa hivyo hatuwezi sema kwamba mahakimu ni wachache. Ni jukumu la Chief Justice na ule ambaye anasimamia Anti-Corruption Court, Madam, my Lady Ong'udi, kupanga majaji na mamagistrate ambaye watakuwa wanapatikana wakati wanatakikana kusikiliza kesi.
Mark,
Lakini sio kusema eti huyu wakili anyang'anywe kesi na ilhali mshtakiwa anataka yeye ndio amfanyie kesi yake.
nadhani alisema kwamba hanyang'anywi, ni wewe ujipange. Mark ametaja kwamba mahakimu hawatoshi, lakini nikimnukuu jaji mkuu alipozungumza alisema hawana wa kutosha, ndio sababu hata amewachukua wengine 10 kutoka sehemu mbalimbali akawaleta Nairobi ndio waharakishe ule mrundiko wa kesi mahakamani. Mchango wako ni upi?
Kwa ukweli Kenya hii ni ukweli hatuna majaji wanawatosha kazi na hatuna mawakili pia hawatoshi idadi ambayo inafaa kwa zile kesi ambazo zinapelekwa kotini. Kama mwenzangu alivyosema, ni ukweli kwamba Mkenya yoyote ana haki ya kuchagua yule ambaye atampeleka, atamwasilisha katika koti awe wakili wake. Lakini tukumbuke kitu kimoja, na vita viko hapa, vita viko kati kati ya kwa kimombo inaitwa legal theory na legal philosophy na practicality, yani ile uzoefu na ile ambayo inaweza tendeka. Na kama Wakenya tu wa kweli, 90% ya kesi za ufisadi Kenya hii zinaanguka na inakaribia 99, na inaanguka kwa sababu ya ile ambayo inaitwa legal theory, yani kusema kwamba jambo fulani si evidence ya kutosha, si ushahidi wa kutosha. O jambo fulani huyu jamaa akisema kwamba aliiba, lakini akienda kotini abadilisha yale aliyosema, basi jaji atasahau yale ambaye alisema kitambo. Jambo ambalo sisi kama Wakenya lazima tukae chini tufikirie ni kwamba ni tuseme ukweli kwamba tukisema tutaendelea kwa mpangilio ambao uko sasa hivi, basi vita dhidi ya ufisadi havitawezekana kushindwa. Ilhali lazima mawakili, majaji waketi chini waseme sawa, kuna kipengele ambacho kinasema kwamba lazima yule ambaye amepelekwa kotini achague wakili wake, lakini pia yule wakili asikuwe wa kusema kwamba anaenda kotini anasema jaji yule ambaye aliua kijana fulani ako na mafua leo, mapua yake imefura kidogo, wacha akae nyumbani, kesi itasikika si kesho, mwaka kesho, mwaka kesho bado na moja. Hiyo ndio shida, ni kwamba ile nafasi ambao wamepewa kisheria, wakili na majaji wenyewe wanatumia kufanya ile kimombo inaitwa kufrustrate justice, kumaanisha kwamba wanaenda pale wanatafuta kipengele ambazo wanaweza kuzitafuta wakaongeza kesi iende mbali, wakaenda wakapale kama walivyosema kwa kesi ya naibu jaji mkuu, wakasema kwamba acha tuhairishe kusikiza kesi yake ili tufanye preliminary maneno huku kando ili asiende kotini. Hiyo ndio ujanja na uchawi wanatufanya sisi wa Kenya na kutufumba macho.
Na ndio hivyo, kwa sababu jaji mkuu nikimnukuu alikuwa anasema wewe kama wakili mmoja umejiingiza kwa kesi zote za ufisadi, kwamba
Sasa anaposema maneno ya ndio na alafu tuna adjourn.
Yes.
kila wakati mnasema kwamba hampatikani.
Nataka nizungumzie hilo jambo la kuahirisha. Jaji yoyote ama hakimu yoyote ambaye amepewa koti, kusema kweli yeye ndio manager ya hiyo koti, sio wakili, sio mshtakiwa.
Yeah.
Lakini ujue ya kwamba hapa tutalaumiwa sisi kama mawakili eti tunaenda kufanya ujanja kuahirisha kesi. Hakuna, kwa kawaida, hakuna wakili ambaye anaenda pale kuongea mazungumzo yake. Haki yetu sisi ni kuangalia sheria. Namba mbili ni kuhakikisha kwamba vile tumezungumza na mteja wetu tumelipana kiasi ya kwamba ile muda nitakaotumia kotini unatosha zile fedha ambazo tunalipwa sisi. Kwa hivyo hatuna haja eti kusema leo hatutaki kesi iendelee. Kama mtu amesema ni mgonjwa, mimi siwezi enda kotini kama wakili. Bwana Bichachi, unisikilize vizuri.
Nakusikiza.
Siwezi enda kotini kusema eti my client ni mgonjwa kama yeye si mgonjwa. Lazima yeye aniambie ni mgonjwa, lazima alete stakabadhi za kuonyesha ni mgonjwa. Na by the way, hakuna magistrate ama judge atakubaliana na sisi eti Mteja wangu ni mgonjwa na kusema mara moja nimehairisha. Ataitisha stakabadhi, ataangalia, na ikiwa ana wasiwasi yeyote ile ataambia yule polisi, yule investigating officer, hakikisha ya kwamba hizi stakabadhi ni za ukweli.
Kwa hivyo jaji mkuu anadanganya anaposema kwamba mara nyingi unakuja umejiweka kwa kesi nyingi,
Kwa hivyo hapana, hapana. No, Zubeida, tuangalie hii maneno kwa context. Unajua vile huyu anavyoongea, sisemi yote ni mbaya ama sio hivyo, but nataka kuhakikishia kutoka point of view ya wakili.
Zubeida,
Hakuna jambo ambalo nitafaidi mimi niende kotini kudanganya kwa niaba ya mteja wangu eti yeye ni mgonjwa.
lakini mara nyingi mnafanya hivyo kwa sababu uko na kesi zaidi ya moja, ndio sababu.
tuanzie hapa Zubeida, tuanzie hapa. Na ndio maana ndio
I think hiyo ni practice, Bibi Chachi, one minute, kwa sababu hii ni jambo kubwa na wananchi wanataka kuelewa. Kweli ukichukulia mawakili ni kama wakora wakora, hatuwezi enda mahali. Ukichukulia mahakama ni kama center ya kutaka kufrustrate, vile sasa watu wanataka kuichukulia ati ni center ya kufrustrate justice, hatutakuwa twendi mahali.
lakini
Ndugu yangu ametajia legal theory, hiyo ni vitu ya darasani. Ukweli wa mambo ni kwamba ukiingia kule kotini unaangalia sheria, kipengele fulani kinasema namna gani, procedure inasemaje, unakubaliwa kuahirisha kesi yako kwa muda mgani, na ule judge ako in control ya koti yake, hawezi kukubali kweli
Naam.
Zubeida,
uweze kudanganya namna hiyo.
Nataka tupumzike.
ningependa kuuliza jambo kimoja tu. Wale vijana wa Akasha walipoenda Marekani walisema ni nini walichotenda ili kuweza kuepuka justice katika nchi yetu? Ni nini walichokitenda? Anaposema sasa hivi majaji wako in control, control ilienda wapi?
Shikilia hapo mtazamaji, tupumzike, kisha tarejea na mengi zaidi tukia